William Samoei Ruto ako na wasiwasi sana kuhusiana na maandamano ya vijana wa Generation Z ambayo yatakuwa yanafanyika siku ya kesho tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka ni wa 2024. Na tayari William Samoei Ruto ameanza kujipanga na maofisa wake wa usalama kuhakikisha kwamba ikulu imeweza kulindwa, kwa sababu vijana wa Generation Z wanasema ya kwamba watakuwa wanaenda hadi kwenye ikulu siku ya kesho, ama watakuwa wanafanya maandamano hadi kwenye ikulu ya rais hapa jijini Nairobi. Lakini tayari mtazamaji wangu, barabara zote ambazo zinaelekea pale State House, ulinzi umeanza kuimarishwa na maofisa wa usalama wako ngangari kabisa kuhakikisha kwamba hakuna waandamanaji wowote ambao wataenda maeneo kama yale ya State House. Lakini mtazamaji wangu, katika maandamano ya awali ambayo yalikuwa yametangulia, vijana wa Generation Z walikuwa wamesema ya kwamba wataelekea hadi kule kwenye uwanja wa JKIA, lakini hawakufanya hivyo, bali walienda kufanya maandamano yao pale jijini Nairobi CBD. Kwa hivyo inaweza kuwa vijana wa Generation Z wanasema ya kwamba wataenda State House, lakini badala yake waende wakafanye maandamano sehemu ingine tofauti, kwa sababu wanaona ya kwamba maofisa wa usalama wamekuwa wakienda na kuwazuia wakisema ya kwamba wanaenda mahali fulani kufanya maandamano. Kwa hivyo vijana wa Generation Z wamejanjaruka na ni kama watakuwa na mahali pengine pa kufanya maandamano yao iwapo maofisa wa usalama watawazuia kutofika kwenye ikulu ya rais siku ya kesho. Na William Samoei Ruto akizungumza siku ya leo amesema ya kwamba hataki kuona maandamano hapa nchini Kenya, maandamano ambayo iko na nia ya kupinga serikali yake. President Ruto warns 88 protesters against engaging in violence, asks Kenyans to reject demos that can disrupt peace. Kwa hivyo mtazamaji wangu, William Samoei Ruto anajua kabisa haya ni maandamano ambayo ni makubwa sana, maandamano ambayo yatakuwa yanahusisha Wakenya wengi kupinga utawala mbaya wa William Samoei Ruto. Na mtazamaji, nakuomba uweze kuacha maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na vile ambavyo maandamano ya kesho itaweza kufanyika hapa nchini Kenya. Je, ni kweli vijana wa Generation Z watafaulu kuingia hadi kwenye ikulu ya rais kama vile ambavyo ilifanyika kule Bangladesh, ama mtazamaji wangu, maofisa wa usalama watawazuia kama vile ambavyo waliwazuia wasiingie kwenye uwanja wa ndege wa kitaifa wa Jomo Kenyatta? Usiende mbali mtazamaji wangu, tutakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.